Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea mchezo wa kimataifa wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya MC Alger, maneno yamekuwa mengi kwa kiasi kikubwa. Watu wamekuwa wanazungumza kuhusiana na mchezo huo, lakini tunafahamu mpaka sasa hivi Dar es Salaam Young Africans wameshamtambulisha mchezaji mpya ambaye anaitwa Jonathan Ikangalombo. Mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa anaimbwa, lakini watu wanasema kwamba anaweza akaisaidia timu. Sasa kuelekea mchezo huo, maneno ambayo yamekuwepo kwa kiasi kubwa, lakini watu ambao wamekuwa wanazungumza story mtaani, tupo na mchambuzi ambaye ataenda kuzungumzia swala hiyo, kwa sababu tunafahamu kwamba ni moja kati ya mchezo ambao ni mkubwa, mchezo mgumu. Tunafahamu mabingwa wa Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo imekuwa dominant kwa kiasi kubwa, lakini kulingana na mchezaji ambaye wamemsajili Jonathan, moja kati ya winga ambaye anaimbwa kuwa tishio. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Uhondo TV, tuko na mchambuzi wa habari za kimichezo ambaye ana uzoefu mkubwa, tuweze kupiga naye story. Bana, ndugu yangu Leonard Gabagambi, mambo vipi? Bila shaka upo Arusha mzee, au uko wapi? Upo Arusha. Arusha wanasemaje hapo ndugu yangu?
Arusha tunamshukuru Mungu kwa kweli, mambo yanaenda taratibu na jua kali inawaka. Yeah.
Sasa Gabagambi, kabla hatujazungumzia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya MC Alger ambao utapigwa Jumamosi katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa Dar es Salaam. Pengine tuanze na usajili ambao umetikisa nchi ya Tanzania. Mtu kama Jonathan Ikangalombo, winga kabisa ambaye anaimbwa kutokea pale AS Vita Club Congo. Pengine ni mchezaji ambaye anaweza kawasaidia Dar es Salaam Young Africans, au unaona kwamba ni mchezaji ambaye ameletwa kuweza kama diplomasia za mpira? Kwa wewe unaona kwamba anaweza akawa mchezaji ambaye anaweza kawasaidia Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza nataka nitoe kwenye ishi ya kidiplomasia kwa sababu of course our football imeegemea sana katika eneo la siasa, lakini mimi nafikiri kuna uhitaji ambao Yanga walikuwa wanajaribu kwenda kutengeneza katika kikosi chao, and then kuna quality ambayo ilikuwa ina miss. Wakajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho wanapungukiwa na katika nafasi hiyo, lakini ni mchezaji wa aina gani ambaye wanamtaka. Wakaona Jonathan anaweza akawa ni mchezaji ambaye anaweza akaziba nafasi anayotaka. Kumbuka Yanga aliweza kuachia mawinga wao ambao tunazungumzia kina walipita kina Tuisila Kisinda, wakapita kina Jezidu Kape Morocco. Nafikiri katika msimu uliopita Yanga hawajatumia sana mawinga, yani wamecheza bila mawinga halisi ambao tunajua. Ikabidi wa change formation ile style of playing, wakacheza eneo la katikati sana, japo ma midfield ambao walikuwa na uwezo wa kucheza katikati au washambuliaji ambao wanao uwezo wa kucheza eneo la katikati walikuwa na switch, wanaenda wide, wanacheza kupitia wings, lakini mara nyingi walikuwa wanatumia fullbacks kwenda kulicheza eneo la pembeni, maana yake kucheza mipira pembeni wenu wanapokuwa wanataka. Wamegundua kwamba kuna position wanapungukiwa. Wameona Jonathan ana uwezo wa kucheza eneo la pembeni, kiungo mshambuliaji wa pembeni. Kwa hiyo scouting yao imewapeleka kwa Jonathan. Sihitaji kusema kwamba ni mchezaji mzuri sana au ni mchezaji mbaya, kwa sababu sisi tunaona clips ambazo zinaendelea mtandaoni. Ni vitu ambavyo huwa vinakuja vinajieleza. Naweza ukaona clip amefanya vizuri, amepiga chenga hivi, amefunga goli hili, lakini mwisho wa siku uwanjani ikaja ikawa ni tofauti. Lakini katika walivyosajili, usajili wao umelenga position ya winga. So wamemchukua Jonathan kama winga ambaye anaenda kuziba, kuboresha katika eneo la ushambuliaji kupitia eneo la pembeni ambalo Yanga mara nyingi wamelitumia. Yaani utamaduni wa Yanga ni kushambulia kupita pembeni. Mara nyingi sana wamekuwa na wachezaji hao ambao wanakuwa bora. Tunazungumzia kina Simon Edward Msuva, wamecheza pale wakiwa wanatokea pembeni na wameweza kuwaofa vitu vingi. Mrisho Alpha Ngasa alikuwa mara nyingi anatokea pembeni kabla ya kuanza kucheza katikati, alikuwa akiwaofa vitu vingi. So ni Utamaduni wa Yanga kucheza katika eneo la pembeni. Kwa hiyo wanajaribu kuchagua au kuangalia kuscout mchezaji ambaye anao uwezo wa kuendana na utamaduni wao kabla ya kwenda kuchange formation au kuchange style of playing ya team, lakini lazima ile asili uwe nayo. Kuna game itakabidi wewe uende wataka kupitia pembeni. Nafikiri tumeona zaidi Al Hilal wamekuwa better zaidi. Unamwona Floibeng anapozidiwa anaenda kuapply mfumo wa kucheza pembeni, yaani anaenda kumtumia Grimgisha ambaye anaingia kipindi cha pili kwenda kuattack from wide. Ina maana anaenda kuliaski zaidi eneo la mpinzani kupitia pembeni, kasi ya mpinzani, yani kasi ya winga wake inaenda kuapply kitu katika eneo la ushambuliaji kwa timu yake. So ni advantage mojawapo ambayo timu inakuwa nayo pale ambapo mpango wa kwanza wa kupiga labda kucheza eneo la katikati unakuwa umefail, unaenda kuapply kitu cha ziada katika eneo la pembeni. Lazima uwe na mchezaji ambaye utaenda kumintroduce and then aende kuzalisha kile ambacho wewe ulikuwa unakifikiria kwenye mind yako kwamba wewe kama kocha Almi Lamovic nimefeli katika formation ya kuattack from middle, naenda kuattack from wide. Ni nani ambaye anaenda kuchange style of playing ya team? Ni nani ambaye anaenda kunipa impact ya kile ambacho mimi nakitarajia kwenye akili yangu? Basi labda viongozi wakamwambia, wakamscout Jonathan, maybe anaweza akawa msaada kwao, labda nimuone ndo anaweza nikasema kwamba yes, he's a good player, but siwezi sasa hivi kusema kwamba ni mchezaji bora au ni mchezaji mbaya.
Sasa Gabagambi, moja kati ya kitu ambacho sisi wanamichezo wote ambao tunafuatilia masuala ya kimichezo ambacho waga tunakizungumza na ni kitu ambacho asilimia kubwa mashabiki wanapenda kukifahamu na kukijua kwenye hali ya uzuri zaidi. Wanasema kwamba ukienda kule kwa wenzetu barani Ulaya, asilimia kubwa kuna manager lakini kuna kocha, ambavyo manager anaweza akahusika asilimia kubwa kwenye bodi ya usajili, lakini huku barani Afrika maybe hicho kitu bado hakijafika, au kama wapo managers ambao wanahusika moja kwa moja kwenye issue nzima ya usajili au kupendekeza kwamba mchezaji yupi ambaye anaweza akaja ndani ya timu kuisaidia. Tunaona Dar es Salaam Africans walikuwa na coach Miguel Angel Gamondi, wakamtimua wakamleta kocha mwingine ambaye ni Sila Movic, kocha ambaye amekuja hivi karibuni, ana uzoefu na timu ya Dar es Salaam Africans kukaa naye kwa muda mrefu. Pengine huu usajili wa Jonathan unafikiri kwamba ni pendekezo la mwalimu moja kwa moja au ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye project ya Dar es Salaam Africans kwa muda mrefu?
Ndio.
Kwa kweli unaonaje?
Mimi kwenye mara nyingi sana, alafu huwa nazungumza mara nyingi kwenye project za timu hizi za Kiswahili au za Kiafrika, project huwa inakuwa na timu, yani project ipo kwenye timu. Project hakabidhiwi kocha kwa sababu wanasema coach anaajiriwa kufukuzwa. Kwa hiyo timu nyingi haziwapi project makocha, yani kwamba kuwashirikisha project zao, isipokuwa wanawapa kwamba sisi project yetu kama timu tunataka timu ifike hivi, yani unawapa malengo ya timu, yani sio project ile ni objective ya timu. Tunataka tufanye hiki na hiki na hiki na hiki basi. Katika kufanya hivyo, yeye mwalimu huwa anatumia uwezo wake kwa ajili ya kwenda kuweka mipango yake, lakini mara nyingi mwalimu ataenda kuambia uongozi kwamba anahitaji mchezaji wa aina hii na hii na hii. Maybe kama anajua wachezaji wake ataleta jina kwamba kuna mchezaji wangu hivi na hivi na hivi, lakini kwenye timu nyingi za Kiafrika project apewi coach. Aliyepewa project, yani mimi naona timu ambayo aliyepewa project alikuwa kocha wa African Masters alipewa project, lakini Florent Ibenge pale alipoenda Al Hilal alipewa project vile vile na yeye. Kwa hiyo ni makocha wachache sana ambao wanapewa project. Hata akizingua leo kwamba nimekosa kufika malengo ambayo tunatarajia, hafukuzwi kwa sababu tayari kuna kitu ambacho unaona ana miss. Florent Ibenge ameshindwa kufuzu mara mbili mfululizo nafikiri katika hatua ya robo finali ya kishia hatua ya makundi, lakini uongozi wa Al Hilal hau take action yoyote kwa sababu Florent Ibenge yeye aliwasilisha ripoti yake akisema, bwana, mimi wachezaji ambao niko nao hawawezi kunilisha hapa, alafu angalia na kundi ambalo mimi nimepangwa nao katika misimu miwili. Msimu uliopita alishindwa kufuzu mbele ya nafikiri National, alikuwa Alikuwa nafikiri Mamelodi Sundowns na timu nyingine nafikiri ngumu, akashindwa kufuzu. Kama ni Esperance da Tunis, Mamelodi Sundowns, Esperance da Tunis na
Hivi hakuwa National Al Ahly?
yes, na Watunisia wengine nafikiri. No, msimu uliopita Al Ahly alikuwa na Yanga na Belouizdad, na msimu uliopita alikuwa na Esperance da Tunis, alafu kuna wenzake na hao wa Tunisia, Etoile du Sahel, walikuwa na Etoile du Sahel, akashindwa kufuzu na akatoa sababu ambazo nilikuwa katika kundi ambalo ni gumu, lakini wachezaji na wachezaji kind of players ambao niko nao ndani ya timu yangu hawawezi kushindana kulingana na kundi ambayo niko nalo. Yes, uongozi unamuelewa kwa sababu ya project ambayo wamempa timu kwa muda mrefu sana. And then unaona kitu ambacho amekuja kufanya kwa msimu huu. Amesajili wachezaji ambao akina Serge Poku ambaye ametoka sasa hivi, ameingiza, na tunavyoongea timu ya kwanza kufuzu hatua ya makundi ya hatua robo finali msimu huu imekuwa ni Al Hilal Omdurman. That's why unaona project na project inaanguka, lakini timu inapokuwa tayari imeshatengeneza status fulani ya kwamba ikadominate level fulani, ni ngumu sana kocha kwenda kumpa project. Project ni kuanza kuijenga timu alafu
Yes, hayo ni maneno ya mchambuzi wa habari za kimichezo Leonard Gabagambi ambaye ni muunganaye kutokea pale jiji la Arusha. Ameweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa namna ambavyo amemzungumzia Jonathan Ikangalombo ambaye ametambulishwa na kikosi cha wananchi mabingwa wa kihistoria NBC Premier League na sio wengine ni Desmond Gefkas. Namna ambavyo amemzungumzia ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu kwa sababu ni natural winger, mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 7 lakini pia ana position ya kucheza namba 11. Kwa hiyo Fortunate ni mchezaji ambaye unaona kwamba ana uwezo mkubwa lakini anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa. Desmond Africans tunafahamu ni timu ambayo inashiriki kwenye michuano mbalimbali, different tournament, unaizungumzia NBC Premier League, unaizungumzia maybe CRB ambayo ni FA, lakini pia unaizungumzia CAF Champions League. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akasaidia timu kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo amemtambulisha, of course shangwe zilikuwepo, lakini tunaamini kwamba kutambulishwa ni kitu kingine na kuperform as a team kuweza kuisaidia timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kitu kingine. Lakini overall unakuwa ni mchezaji ambaye ana over experience kiasi alionao, mchezaji ambaye ametoka AC Vita Club kutokea pale Congo. It means kwamba Desmond Africans ni timu ambayo asilimia kubwa wachezaji wote ambao wanakuwa wanatokea katika taifa la Congo, asilimia kubwa amekuwa anafiti kwenye mfumo wa Desmond Africans. Wamepita watu kama kina Jesus Morocco, wakina Tuisila Kisinda, wengi wakina Yani Kilito Mbobanga na wengine wakina Fiston Mayele, Juma Shabani wamekuwa wanafanikiwa, kina Sherwa Kiboka, wote wakina Joyce Lomalisa. Kwa Desmond Africans asilimia kubwa wachezaji ambao wamekuwa wanatokea katika ule ukanda wa Kongo au katika taifa ya Kongo wamekuwa wanawin kwa kiasi kubwa kulingana na ile performance na classic ambayo wamekuwa nao. Mtazamaji wa Uhondo TV, kikubwa ambacho nakushauri endelea kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter Uhondo TV.